Wanangu vipi? Wenyewe wa shamba eh.
Wa babu vipi?
Ni gani sasa nyinyi? Namba 32 hapa kodi naongea.
Oya, nani kakuelekeza haya mazingira?
Alexander hapa. Huu muda wa mchongo mnalaleje? Sema nini? Oa mimi na mchongo. Na mcho?
Siongee sana. Mchongo mwenyewe tupe. Maneno mengi ugonjwa.
Hayo ndio maneno sasa. Sema nini? Mimi mchongo wangu ni mmoja. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Kagunda.
Wa Kagunda tena kwenye mchongo wa nini?
Oa. Mbona mnakaa kimama mama hii nini sasa? Acheni ushamba basi. Oa, si mnakaa kishamba. Leo nimewaletea kiswaswadu hiki hapa. Oa, shikeni. Watafanya michongo wote kwenye simu hii. Si mnanielewa na line imo humo humo ndani. Oa, mmesikia? Oa, mmesikia?
Nimekuelewa.
Oa, tuli sasa. Sema nini? Mimi nang'oa. Oa, acha umama we mwanaume kaza. Babu vipi huyu?
Basi nikwambie sawa. Hii yote michongo ni ya sister yako. Mimi nilijua tu. Dakika za mwisho amekuja kutaka kutuchomesha. Tumehama kijiwe tena ameturudisha.
Oya mwanangu usimtigue. Shakwambia tukiwa haya mazingira sitaki kusikia sister. Si unanipata? Huyu jamaa kaelekezwa na Alexander, sio na sister. Na nimeshakwambia vizuri kabisa. Sitaki kumsikia sister. Ni mwenyewe sister na mind vile vile. Si unanielewa vizuri? Sasa usitake tuanze kurudi nyuma. Si unanielewa vizuri hapo? Usitake turudi nyuma tulikotoka. Tunaenda mbele. Sasa sitaki kunirudisha nyuma kama unanielewa vizuri. Halafu huyu jamaa mbona anajikuta mjanja sana? Asipoangalia ametupa kiswaswadu hapa, hatumjui. Hatujui. Asipoangalia tutampiga hiki kiswaswadu na kazi yake tusifanye kabisa, au vipi?
Hilo ukifuatilia tena kiundani zaidi, mwana anasema ukweli. Bado tusikizie mchongo wake.
Sikia. Tumetosha kulala. Twende zetu.
Wewe ndo wewe uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu? Na sitaki kuamini leo penzi letu walipotea.
Wifi, shikamoo.
Nani wifi yako? Nakuuliza wewe, nani wifi yako?
Kwani wifi kuna ubaya mimi?
Nani wifi yako? Alafu wewe nisikize vizuri. Koma. Yaani ukiniona napita hivi. Sitaki mazoea. Umenielewa? Umwambie na huyo bwana wako, unamuita mume wako huyo. Mnikome. Umenielewa vizuri?
Lakini wifi, mimi sioni kama kuna ubaya mimi kukusalimia.
Sister, kwa sasa hivi sisi hatuhitaji michongo yako. Maana tushaona kabisa michongo yako ni ya kupelekana kama watoto wadogo. Sisi na utu uzima huu ni wa kutukanda makofi kweli? Sister, kwa sasa hivi hatuhitaji. Kwanza siku hizi michongo yetu ni kwenye simu. Wapi? Kwenye simu. Kwa sasa hivi sister, sisi na wewe sahau.
Kwa mama kuniruka.
Ndio ilivyo.
Hamna shida, utanitafuta.
Kwa sister, naona kama vile tudazia nzi tu hapo. Kwa vipi jichekeche? Maanake unatuleteaga michongo muda mwingine inakuwa sizo dakika za mwisho. Maanake hapa sisi tuna mchongo unaosikilizia. Mchongo wako siku hizi tizi. Hatuwezi kufanya hata siku moja. Sio, nielewa?
Baby ndo wewe Uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu? Na sitaki kuamini leo penzi letu halipo tena. Ulinijua nikakujua kwamba moyo wangu ndo mali yako, hazifutiki kumbukumbu, na ndo umebeba furaha.
Yaani jamaa kama kipigo, jana nimekichezea. Kama kiporomoto, jana nimekipata. Haiwezekani bado mimi niponde kwa kiasi hicho. Wameponda kweli.
Malonzo, umepondwa, umepondwa, umepigwa na nani?
Aha.
Yaani anakupiga mbali, si ndio? Yaani kwa kosa gani uliyomkosea Malonzo?
Kanipigia nini? Wewe kanipigia nini? Haujui siku ile ambayo nilikwambia tusiende kwa lazima tuende kwa.
Hivi bado ananitafuta nini mimi labda? Yaani ana shida nini kwenye maisha yangu? Ana shida gani kwenye maisha yangu bado? Malonzo, wewe ni rafiki yangu. Unapigwa na hauniambii. Eh? Una shida nini? Shida nini Malonzo? Hivi bado anitafute nini? Wanazidi kunichanganya. Sandra anisumbue, bado anisumbue, na dada yangu Queen anisumbue. Hivi mimi ni nani? Taishi vipi kwa hali hii? Sasa sikia, kama vita wameianzisha wao, wataimaliza wao. Hii ni ngoma ya watoto Malonzo, haikeshi. Yaani namaanisha tunamaliza mapema kabisa. Sasa kama ni mchezo tunauanza sasa hivi. Si unanielewa vizuri? Huu mchezo tunauanza. Bado yule hanisumbui kabisa, namuelewa. Utotoni mwake tulimekuwa wote pamoja, naelewa pigo zake. Sasa hanisumbui. Nampenda mwanamke wangu cute. Sitaki kumpoteza mwanamke wangu, nampenda sana. Hiko sicho ambacho kimenileta. Kilinileta cha Sandra, lakini na Mbadu amejiingiza kwenye hili. Sasa sikia, tunataka tuanzie hapa hapa. Kazi tunaianza rasmi. Kumbe wanataka kujua upande wangu wa pili. Mimi ni mtu mbaya sana nikifungua upande wangu wa pili. Nina mafaili ya rekodi mbaya sana.
Hebu ngoja kwanza. Kazi ambayo nimebakiza sasa hivi mimi ya ufundi. Tengeneza kabufu kamekufa, kasimu kamekufa, leo kwa hiyo mchongo yako. Mimi hamna sasa hivi. Kipondo imetosha.
Kazi inaanza Malonzo. Wewe ni rafiki yangu. Changu chako chako changu. Si unanielewa vizuri? Sasa sikia, kazi inaanza. Hawezi kunipigia rafiki yangu, hawezi kunichukulia mwanamke wangu, halafu bado analeta shida, analeta taarabu. Sikia sasa. Jiandae na kupigia simu. Nikikupigia simu ujue kazi inakwenda kuanza rasmi. Tunacheza hao. Tunacheza hao, mimi na wewe Malonzo. Limeisha.
Kwa kipigo hiki tena nataka kuingiza kama
Sikia, subiri simu yangu.
Aha. Kwa hicho kipondo chote tena ukaniingizemo. Labda.
Kwa mwana huyu janja anazingua. Sasa hichi anatufanya nini? Ametupigia simu dakika za mwisho anakuja analeta mieyusho. Ndio nini hiki sasa?
Wewe tumstiri. Sawa. Wewe tumvumilie alafu tuone. Kama mchongo hausomi atatucheki.
Masuala ya kustiri mtu mimi ndio siwezi. Na siwezi kabisa masuala ya kustiri mtu. Manake hata sister tulimstiri hivi hivi. Dakika za mwisho ametuletea mieyusho. Ona kilichotokea. Haya, bahati mbaya hapa imesimama defender hapo nje tunafanya nini? Si tunakabwa sisi. Babu vipi? Umekuja na kijiji au?
Bado uelewe nini? Harakati za mwisho nimekutana na mwana hapo Kabumbwa nikapita naye. Si unaelewa mazingira yenyewe ndo haya.
Sikiza nikuulize swali. Kuna mwana anajiita Mbadu. Hoja nini unamjua?
Na masa sana. Alikuja akanielezea mchongo, nikamwelekeza maskani. Kwani kuna shida?
Basi sawa. Ila sikiza nikwambie. Usije ukarudia tena hiyo tabia mwanangu. Na kuwa unaleta watu ambao wajui. Maskani. Wewe ulifuatilia taarifa zake yule jamaa?
Sasa na mbili kodi hapa bado.
Kwa maana tunazingua babu. Mbona kuja na matera tena hapo?
Au sio?
Kwa mwanangu unasemaje wewe?
Mwelekeze.
Nani tena? Mimi sio tena. Na kama unataka kujua moto wangu, endelea kuniita tena. Wewe Mbadu, elekeza watu wako hawa. Hii ni namba nyingine.
Wamemanya. Maimanya eh? Mtu kivungu unajua sana kubwabwaja, oa, anasema na wewe. Si umenipata? Oa. Hii namba eh? Umeisoma? Sema nini? Mimi sina mambo mengi sana eh. Oa, ule mchongo mnapiga mpigi.
Oa, sikiliza nikupange babu. Kazi tunafanya. Ile kazi za mwisho hataki mieyusho. Unaelewa tena?
Oa. Oa, mimi waga sinaga misondo mimi. Sinaga misondo ya kuboboja bobwaja tu. Oa. Mimi napendaga vitu vyangu nikisema anasema kweli eh. Oa. Mimi sinaga mbwambwambwa. Nikitoa kazi, fanya kazi na mimi nafanya kwa ile ile.
Kwenye kazi hatutaki uzembe wa aina yoyote. Yaani umakini uwepo. Hii namba ni ngeni nahisi hamuijui, lakini moto wangu ni mkali. Mkitaka kujua mniletee nyokonyoko. Yaani yule manzi nataka abakwe, yule mke wa nani huyo? Wa Kagunda. Abakwe, sio mke wa Kagunda tu, mpaka na Kagunda mwenyewe.
Apakwe futa.
Apelekewe huo moto.
Oa. Mimi nataka tu wasikae na amani. Yaani nataka waijue hii dunia ni chungu oa. Si wameanzisha. Wameyatimba sasa.
Wanajikuta wana maaba hao.
Oa. Sasa na mbili kodi Mbadu. Umelipata eh? Sema nini? Ya maganja hii.
Wewe ndo wewe uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu? Na sitaki kuamini leo penzi letu halipo tena.
Afadhali nimekutana na wewe. Nenda kamwambie dada yako, sitaki anifuatilie. Hivi ana shida gani?
Kikumbukumbu
Nimesha move on kuhusu yeye. Mwambie Sandra nitamuua.
mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mke jeuri, mwanamke jeuri.
Dada mambo.
Poa, vipi?
Bila shaka wewe ni mke wa Kagunda.
Kwani umenijuaje?
Kwani sio mume wako? Mfikishie taarifa Kagunda kwamba watoto wake wamemiss sana, afu wanamsalimia.
Kwani Kagunda ana watoto?
Kwani hujui kama ana watoto? Oh, maskini ya Mungu. Hivi kwani mume wako anavyokuaga kwamba anaenda kazini siku tatu hayupo nyumbani, unafikiri yuko wapi? Ana mke na watoto wawili.
Dada, unanichanganya.
Kuniambia Kagunda ana watoto na ana mke wakati mke wake ni mimi.
Oh. Mke wako ni wewe, lakini kaa ukijua ana mke mwingine na watoto wako. Kwani una watoto? Watoto una. Ndio maana anakuficha. Lakini kaa ukijua kwamba ana watoto, kwa hiyo kamfikishie taarifa kwamba watoto wake wamemisi, wanamsalimia na mke wake pia anamhitaji sana. Nilikuwa hapo tu mimi.
Wewe ndo wewe uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu? Na sitaki kuamini leo penzi letu walipo tena. Ulinijua nikakujua kwamba moyo wangu ndo mali yako, hazifutiki kumbukumbu, na wewe ndo umebeba furaha yangu. Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mke jeuri, mwanamke jeuri.
Afadhali Kagunda nimekukuta. Hivi uliponipa hii mimba, ulitegemea nani atailea? Mimba? Dada tulia kwanza. Naomba utulie.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, unampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri,